Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho CARRYMASTORY bwana ameweza kukiongea baada ya Diva the Bawse kuwa ameacha kazi rasmi pale Clouds FM. Na kama ambavyo tumetoka kukwambia kwamba sababu zipo nyingi sana ambazo watu wana guess, watu wanahisi kwamba inaweza ikawa ni sababu hii, inaweza ikawa ni sababu hii. Msemo wako kwamba labda unahisi kwamba labda kwa vile wale wasanii wa Alikiba wametoka kwa Alikiba wameenda kwa Harmonize, alafu Alikiba bado design kama anaumia, kwa labda wamemkataza bwana usipige ngoma za Killy na Cheed. Akasema ngoma za vijana wangu
nisipige, nisiwapromoti. Na unajua huwa anapambia sana. Yaani Diva huwa anapenda sana kusikia kipindi chake. Huwa yani akipiga msanii utamsikia msifia Harmonize, kijana kutoka Makonde huyu anafanya vizuri, anajituma, ana struggle, muziki wake ni mzuri. Kwangu mimi ni shabiki, ni msanii namba 1 Tanzania. Anamsifia msanii. Sasa wale vijana wake na yenyewe light kama huenda sasa tuna guess tu kwamba huenda wangetoa ngoma zao kwanza kwa wanasifia Cheed ni hatari sana sisi Tanzania, anakuja kwa kasi atakalisha watu. Kwa hiyo wakasema sheria, kwa sababu hao wasanii Alikiba analalamika walikuwa ni wasanii wake, na kwa sababu uliwatoa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki chuki chuki. Sasa tumeonelea sisi kama viongozi kwamba hizo nyimbo zao usizipige kufuatia na mujibu wa sheria. Kwa sababu nani yule anasema anti shangazi nani? Wanasema kuna shangazi na nani kipindi kile jina la Diamond limekatwa. Alikuwa anaitwa Shangazi Mkito, si shangazi nini?
Sielewi hilo.
Kwamba Shangazi Mkito ambaye alikuwa anahusika na mambo ya muziki. Kwamba alikuwa waliweka orodha ya wasanii ambao watakuwa na muziki yao inapigwa, kina Zuchu pia wakapia. Muziki yao itakuwa inapigwa pale Clouds, Kina Mbosso.
Kina Mbosso.
Kwa huenda sasa wenyewe jina lao, jina la kina Cheed na Killy Limekatwa pia, likaambiwa wewe ngoma zao hamna kuchezwa.
likakatwa pia. Ni mawazo lakini.
Mawazo yangu. Naishi.
Jamani, hayo tu ni mawazo. Tunajaribu kutafuta kwamba ni kipi sasa ambacho Diva kimeweza kumtoa pale Clouds FM. Sasa CARRYMASTORY bwana naye ameweza kugusia hilo swala la Diva kujitoa pale Clouds FM. Unajua huyu ni sema huyu tunamuitaga kwamba bwana mkunaje limemkuta Pele.
Kwake lolo.
Kwa maana yake huyu ni mkunaje na Pele limemkuta.
Limemkuta, litasambazwa
analikuna kweli kweli. Unaona sasa ameweza kuposti ule ujumbe wa Diva na amekuja kuandika kwamba kwani dada unahamia redio gani? Kwani dada unahamia redio gani? Akaweka vimoji fulani vya kucheka sana. Akasema kwamba au unapata ajira Konde Gang? Unajua wengi wanaamini kwamba Diva the Bawse. Kwanza yeye mwenyewe alisemaga kwamba yeye na Harmonize wako kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi.
Manake ni yeye kuna kitu ambacho aga anakifanya mle Konde Gang. Konde Gang, au sio? Kwa kama kuna kitu ambacho aga anakifanya Konde Gang, huenda ameacha kazi Clouds amuona ilipi. Ameenda kwa Harmonize.
Au Harmonize kashafungua ile Chitoholi FM. Nini inaitwa nini? Inaitwa ilikuwa haijajulikana jina lake. Ile kituo chake labda anataka afungue na Diva atakuwa Yeah, labda anaweza kawa anataka kufungua na Diva ndo atamsaidia kutafuta watangazaji walio bora.
kituo chake cha radio kule Chitoholi. Huenda.
Huenda kwamba utakuwa mkuu pale, utakuwa CEO mwingine wa pili nikitoka mimi.
Huenda. Mimi sielewi ndugu yangu. Unajua mimi sitaki kuongea nije nionekane wewe ulikuwa wewe ongea yote.
Na Hapana, yani mimi tunafanya tu tunatafuta kama hivyo tunatafuta ni kwa nini kaacha kazi.
Ongea yote.
Na akasema kwamba yeye anasimamia ukweli. Anasimamia ukweli wake. Hataki kupelekeshwa na mtu.
Ukweli upi?
Ukweli upi sasa? Umeona? Walikuwa wanabishana tu kama kawaida, mnabishana, hakuna Yanga ni bora kuliko nini? Unasifia Yanga? Hapana, yeye anasimamia ukweli upi? Hatujui sisi.
Huyu comment za watu hapa ni nyingi sana kwa CARRYMASTORY. Wa kwanza anasema kwamba huyo tayari kashatimkia Wasafi. Hivyo yani Kusaga anafanya kuwahamisha tu. Kwamba unajua tena Kusaga naye anaisa pale Wasafi au sio?
Mke wake.
Mke wake. Kwa maana yake wanadai hamna tatizo. Watangazaji wa Clouds wakienda Wasafi Hamna tatizo lolote.
hamna tatizo lolote.
Kwa sababu kwamba nahisi kuna kitu hakipo sawa Clouds. Kwa sababu kwamba Wasafi moto. Kwa sababu kwamba Konde FM. Huyu unaona ameunga wazo lako.
Tunaungana.
Kwa sasa kwamba anaenda Radio Free Africa Mwanza. Kwa sasa kwamba anaenda EFM. Kwa sasa kwamba karibu Underground dada. Kuna sasa kwamba anaenda kuwa chawa wa Konde Gang. Kuna sasa kwamba alipoacha kumsema Diamond Platnumz alafu katukanwa na Kiba, hili limekuwa tete, hata kipindi hakina nguvu tena. Kumbe alikuwa anatembelea upepo wa WCB Wasafi huku amejikinga kwenye kivuli cha King Music. Sasa alipoenda Konde Gang, mtu wa mkosi, mambo yameendelea kwenda mlama.
Da, watu wana mambo.
Wajinga. Kwa sasa kwamba kwani Konde ana redio jamani? Kwa sasa kwamba anakuwa msanii mpya wa kike wa Konde Gang.
Da.
Hivi Diva Nessa alishawahi kuwa msanii?
Ashaye kuimba imba lakini alipotea. Sasa unajua asha afu asha Diamond sijui kwa Diamond.
Kuna kawimbo kamoja ambako alimshirikisha Diamond sijui? Na Diamond, manake Diamond alikuwa ni mtu ambaye anamsave sana huyu mdada.
Wimbo haukufika popote. Ya, walikuwa ni washikaji sana. Yaani wale wote wakina Alikiba, kina Harmonize bado hata hawajajulikana. Alikuwa na ushikaji sana, alikuwa na ushikaji na Diva.
Naona. Kuna bayasa kwamba baada ya kuachwa na Alikiba anaenda tena kwa Konde Boy. Kweli huyu ni Kigagula. Kwa sasa kwamba semaju nasikia eti anaenda Chitoholi Gang kubeba hirizi za kina Chidi na Kili, maana Zuchu kakaba kila chocho. Kuna sasa kwamba EFM hakuna mwingine. Sasa kwamba jamani, Diva amelia sana huyu. Kwa sasa kwamba sasa anatuambia ili iweje tumsaidie nini? Kwa sasa kwamba anaenda kwenye mamilioni ya pesa. Kwa sasa kwamba atajijua mwenyewe, we wala hautustui mtu. Kwa sasa kwamba Clouds hamna hela sasa hivi, kwani yeye na Bidazeni hawana akili, wameona mbali sana.
Kwamba siku hizi hamna pesa kweli?
Clouds hamna pesa.
Hapana, ni hatari.
Clouds namba 1 Tanzania.
Namba moja Tanzania. Ya, okay. Lakini sijajua.
Kwani redio gani ambayo unaona iko hot tofauti na Clouds FM? Kwa redio.
Sijajua, unajua kuna yaani redio mi kusema kwanza kujua kwamba hapa namba moja hata sijui.
Tofautisha na mitandao. Redio. Kwa sababu mimi najua kuna Clouds, redio kubwa kubwa.
Yaani kuna Radio 1, Radio 1, RFA, Clouds na yani zile zingine unajua kuna mikoa hazisikiki.
Redio kubwa kubwa. Redio kubwa kubwa.
Kwa mfano kama EFM kuibatisha ni kazi. Labda ukiwa Mwanza kidogo inasikika. Ukienda kuna mikoa hazisikiki kabisa, ila kuna redio ambazo ni kongwe afu zinasikika.
EFM ukiwa wapi haishiki?
Kuna mikoa sehemu haipigwi. Ila kuna Mwanza nisha kuona,
EFM. EFM mbona ipo Mwanza?
Mwanza inapiga, si nakwambia Mwanza kuna sehemu kabisa kama hata ndani kule Bukoba wapi haisikiki FM.
Mikoa gani ambazo haipigi EFM?
Yaani inashika kwa shida sana. Umeona? Kuna sehemu haishi, lakini kuna redio ukifungua tu hivi inasikika kama Clouds popote unaposhika unapofungua tu inalia. Kuna redio RFA ambayo radio free inalia, yani popote ulipo inapiga kwa sababu wenyewe washaji brand kitambo sana. Kuna Radio 1, Radio 1 Mikocheni da ukifungua ina popote tu yani ulipo inafanya lakini kuna zingine unasumbukia. Kwa hiyo sasa mimi sijui ubora kwamba TBC ya TBC 1 pia TB zinatembea, TBC Taifa zinatembea.
TBC?
Kwa hiyo kuna mimi kujua kwamba hii hapa redio inafanya vizuri namba moja sijui, yani wanaangaliaje kwamba hii hapa ndo sasa hii sisi tulikuwa wa kwanza. Labda kuna wale wataalamu wa frequency unajua wanaangalia wenyewe hapa sisi tumefika namba moja. Sidhani kama namba moja inapimwa kwa kusikilizwa sana na watu. Yaani kwamba eti kwa sababu inashika kila sehemu.
Redio pendwa. Redio pendwa wewe ni ipi ambayo unaona kwamba ni redio pendwa?
Kwa sababu mimi nabadilisha station, yani naweza kasikiliza nikafungua, ya nikaona kama hakuna muziki nabadilisha na nisikiza nyingine.
Nasikiliza nyimbo moja au sio? Kwa hiyo ni muziki tu.
Yaani kiangu kwa muziki mara naanza kutangaza mambo ya nini na hama natafuta muziki fresh mpaka na lala.
Kunaweza kwamba atajua mwenyewe, kwani mwanzo alituambia anaenda kuomba kazi Wasafi. Anaenda kuomba kazi Clouds. Kuna sasa kwamba hana lolote huyo Clouds, wamembeba sana, ajitambui tu huyo kwamba huyo ushauri wangu kwake atafute basha tu azae. Umri nao umeenda kweli kweli. Akili yake maskini anajua bado kiguri, kumbe mzee mzima. Shikamoo mama.
Da.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.